Kwenye msiba wa dadangu. Alafu niliporudi, yaani nirudi kama jana leo kukutana mpendwa kabisa. Anambia, afu unajua umeshuka kilo siku hizi badani ya uji. Sasa nikamwangalia, nikaondoka, sijaongea chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu kama unamfanyaje? Na mimi nikamwacha kama wewe kama unavyosema ungemwacha, mimi nimemwacha. Hapo nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Bukuku. Jamani akakuwa fanya huyu, ukasema mwache. Mwache kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tutapitia mateso. Kuna watu wanakuja, kuna wakati wanakuja watu wanakuumiza uliowategemea, uliowapenda. Unashangaa yani hata huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haya yote Mungu ameyaruhusu ili kuwakamilisha utakatifu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naenda tu haraka haraka hapa kwa sababu ya muda wangu umeisha. Yaani muda wangu umeisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo mateso ni njia ambayo Mungu mwenyewe ameichagua. Jamani, tunapitia katika mateso, tusifikiri ni shetani. Sasa kuna watu wengine wanafanya wapo rohoni sana. Akiona tu amepata mateso, anaanza nitafunga na kuomba niondoke katika hili. Sasa funga na kuomba ndio anazidi kuongezeka, nikwambie. Ukifunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anazidi kuongezeka. Mateso ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Nimeandika mateso ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Ukijiona unaishi hujapitia mateso, hebu jichunguze. Mhubiri wa mchana amezungumza kitu kizuri sana. Kwa kweli mimi nilikuwa makini sana mhubiri wa mchana amezungumza kitu ambacho kwa kweli namaanisha ujumbe wangu wa jioni kahubiri yeye mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kahubiri yeye mchana. Kuna wakati akatutia moyo kama unakumbuka. Akasema sikiliza, hata kama kuna watu wanakudharau, sio unapitia matatizo fulani, sikiliza, Mungu anataka akutoe hapo akuinue zaidi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lilinigusa sana mtumishi, Mungu akubariki sana wakati unaongea. Kwa kuna wakati fulani Mungu anaruhusu kabisa mateso. Wakumbuke kina Stefano, walipigwa mpaka wakafa. Na ni watumishi wa Mungu wazuri. Wamekufa wakishuhudia habari za Mungu. Yaani sawa sawa na leo hii. Kesho tunaenda kwenye kushuhudia. Uende huko kashuhudia ukapigwe mpaka ufe. Sikutishi, nimetoa tu mfano. Jamani, tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mateso anaruhusu Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Simama mahali ulipo. Maana wengine mmeanza kunihurumia.